Karibu sana mtazamaji kwa awamu nyingine ambapo ningependa tuendeleze somo letu la Kiswahili mahali ambapo tulifikisha wakati uliopita. Leo hii nataka tuendeleze kuhusu vigezo vya kuainisha konsonanti. Vigezo vya kuainisha konsonanti. Katika kipindi kilichopita nilitaja vigezo vitatu vya kuainisha konsonanti. Mtazamaji, sijui kama unaweza kukumbuka. Cha kwanza nilisema ni mahali ambapo konsonanti inatamkwa au mahali ambapo hewa inazuiliwa. Pili nilisema namna ya kutamka hiyo konsonanti. Tatu ni kuwepo kwa mguno au kutokuwepo kwa mguno wa sauti au wa nyuzi za sauti. Naam, yani inamaanisha hiyo sauti inapotamkwa ni guna, ni nzito au si guna, au pia tunaweza ita hafifu. Ni guna au si guna. Kwa hivyo tuliangalia kipengele cha kwanza na bila shaka nitaweza kurudia kwa ufupi. Kigezo cha kwanza tulisema ni mahali pa kutamkia au pia mahali hewa inapozuiliwa. Mahali hewa inapozuiliwa. Kwa hivyo tukasema mahali hewa inapozuiliwa, hapa tunapata konsonanti ambazo zinatamkwa kwa ufizi. Tukasema kuna konsonanti za ufizi. Hewa pia inaweza zuiliwa kwa meno yakiwa pamoja na ulimi. Pia kuna midomo, pia kuna meno yakiwa na midomo, kuna kaka laini. Kama kuna kaka laini, bila shaka kuna kaka gumu na koromeo na mahali kwingineko. Kwa hivyo tukiangazia mahali pa kutamkia au hewa inapozuiliwa, mahali hewa inazuiliwa: ufizi, meno, midomo, meno na midomo, kaka laini, kaka gumu, koromeo. Kwa haraka haraka, ufizi tukapata konsonanti kama ta, da, tukapata sa, za, tukapata na, tukapata ra, tukapata la. Meno yakiwa na ulimi tukapata meno yakiwa na ulimi tunapata meno na ulimi, tunapata konsonanti tha na dha. Konsonanti tha na dha. Midomo tukasema mapawaba, mapawaba, mapawaba. Meno na midomo tukasema fa na va, fa, va. Kaka laini tukasema kuna nga, tukasema ga, tukasema ha, tukasema ka. Kaka gumu tukasema kuna sha, kuna cha, kuna ja, kuna nya, naam, na zinginezo. Sha, cha, ja, nya. Koromeo bila shaka kuna ha. Koromeo kuna ha. Naam, hicho ndicho kigezo cha kwanza ambacho tulizungumzia kipindi kilichopita. Kwa hivyo leo hii ningependa tusonge katika tuangalie kigezo cha pili, kigezo cha pili cha kuainisha konsonanti. Na kigezo cha pili tutaangalia Tutaangalia kuwepo kwa mguno, kuwepo au kutokuwepo kwa mguno. Mara nyingi tumezoea kusema mtikisiko, mtikisiko wa nyuzi za sauti, mtikisiko wa nyuzi za sauti, mtikisiko wa nyuzi za sauti. Unaweza sema kuwepo au kutokuwepo kwa mguno, na pia unaweza sema mtikisiko wa nyuzi za sauti. Hapa tunapata tunagawanyisha konsonanti kwa vipande viwili ama upande mbili. Upande wa kwanza tunaweza sema konsonanti ambazo ni guna, upande mwingine tunaweza sema konsonanti ambazo si guna au hafifu. Kwa hivyo njia rahisi ni kuanza na konsonanti ambazo si guna. Na mtazamaji, niko na formula. Hii formula itakusaidia kujua konsonanti ama kama ni guna au si guna. Kwa hivyo formula ya konsonanti ambazo si guna au hafifu ni hii. Naam, hakufikisha chupa theater. Hakufikisha chupa theater ndio formula yetu ya kujua konsonanti ambazo si guna au hafifu. Kwa hivyo ukishaandika hii formula, unatoa irabu ambazo ziko katika hii formula au hii sentensi. Ukishatoa hizo irabu, utabaki na konsonanti ambazo ni si guna au hafifu. Kwa hivyo tutapata konsonanti ha, tutapata ka, tutapata fa. Kwa vile tushaandika ka, hatuwezi jirudia, kwa hivyo hiyo unaachana nayo, unaandika mara moja. Kisha tutapata sha. Hapa kwa sha pia kuna sa, naam. Pia tunapata cha, pa, tha na kuna ta, kuna ta. Kwa hivyo mtazamaji, hizi ndizo konsonanti ambazo si guna katika sauti za Kiswahili. Hizi ndizo konsonanti ambazo si guna katika sauti za Kiswahili. Kumaanisha zile konsonanti ambazo haziko hapa ni sauti guna au nzito. Hizi ni sauti si guna au hafifu, lakini zile ambazo haziko hapa, ambazo hatujazitaja, ndizo konsonanti ambazo ni guna. Wacha tujaribu kuzitaja tuone. Kuna ba, kuna da, kuna ga, kuna ja, kuna la, kuna ma, kuna na, kuna ra, kuna va, kuna za, kuna nya, kuna ga, kuna gani ingine, kuna gani ingine, kuna wa, kuna ya, kuna ya. Kwa hivyo zote zinafaa zikuwe 30, zinafaa zikuwe 25, 25. Tukiongeza irabu ziwe sauti 30. Kwa hivyo hizi zote tukihesabu zinafaa zifike 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Namaanisha kuna zile ambazo hatujaweka hapa. Acha tuone ni gani, ni gani, ni gani, ni gani hatujaweka za. Bado kuna moja, bado kuna moja hatujaweka. Bado kuna moja hatujaweka. Aha. Hatujaweka nga.
Eka, ng'a. Naam, hizi ndizo konsonanti ambazo ni guna. Hizi ni konsonanti guna au nzito. Kisha hizi ni konsonanti ambazo si guna au hafifu. Naam. Kwa hivyo kuwepo au kutokuwepo kwa mguno au mtikisiko wa nyuzi za sauti, tunapata pande mbili za konsonanti. Konsonanti aidha iwe si guna au hafifu au iwe guna au nzito. Tuendelee tuangalie kigezo cha mwisho ambacho ni cha tatu. Kigezo cha tatu. Kigezo cha tatu ni namna ya kutamka. Namna ya kutamka konsonanti au sauti. Namna ya kutamka konsonanti au sauti. Tukiingia kwa namna ya kutamka tunapata aina saba za konsonanti. Aina saba za konsonanti. Hizi konsonanti ni ya kwanza tunapata vizuio, vizuiwa au vituo au vipasuo au vipasuo. Mfano wa vizuiwa, vituo au vipasuo, tunaweza pata pa, bila shaka kuna ba, tunaweza pata ta, kuna da, kuna ka, kuna ga, na pia kuna ga, pia kuna ga. Naam, hivi ndivyo vipasuo au vizuio au vituo. Pili, tunaweza pata vikwaruzo, pia unaweza viita vikwamizo. Vikwamizo. Kwa vikwaruzo au vikwamizo tunapata sa na za, kuna tha na kuna dha, kuna sha. Naam. Naam, kuna hizi mifano ya vikwaruzo au vikwamizo. Tatu, kuna nazali. Nazali au pia unaweza ita ving'ong'o au pia unaweza ita vipua. Vipua. Naam. Katika nazali, ving'ong'o au vipua unaweza pata mifano kama vile ma, na, nga na nya. Naam. Kwa ufupi tu unajua hii formula manang'anya, manang'anya. Niliguzia guzia kwa kipindi kilichopita manang'anya. Unaandika manang'anya alafu unatoa irabu unabaki na hizi sauti. Nakumbuka tulisema zote ni guna. Jambo zuri la kujua kwa nazali zote ni guna au ni nzito. Nne, tunapata nusu irabu. Nusu irabu. Pia tunaweza viita vilainisho. Pia tunaweza ita viyeyusho. Viyeyusho. Nusu irabu, vilainisho au viyeyusho. Na hivyo ni viwili, ni sauti mbili tu, ni waya au ukipenda yawa. Waya au yawa. Na nusu irabu, vilainisho, viyeyusho. Pia kwa mtihani ukiulizwa taja sauti ambazo upande mmoja ni konsonanti na upande mwingine ni irabu, bila shaka ni nusu irabu, wa na ya, waya au yawa, waya au yawa. Tukisonga Tukisonga nambari 5 kuna kimadende. Kimadende. Kimadende, hapa kuna sauti moja ambayo ni konsonanti ra. Na sauti moja ambayo ni konsonanti ra. Alafu kisha kuna kitambaza. Kitambaza ni sauti la, la, sauti la. Kimadende na kitambaza zote ni guna, zote ni guna. Na pia ukiulizwa, mtahiniwa ukiulizwa, taja konsonanti ambazo ni likwidi za lugha, likwidi za sauti ya lugha. Bila shaka ni kimadende na kitambaza, la na ra. 7 mwisho kuna kizuio, kizuio kwamizo au kipasuo, kipasuo kwamizo. Ni kimoja pia ni cha, ni cha. Ni kimoja pia ni cha. Kwa hivyo tukishaangalia vigezo vitatu vya kuainisha konsonanti, kazi inakuwa rahisi mtazamaji. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kushukuru, kuchukua muda wako kutazama video hii. Jambo ambalo ningekuomba ni uweze kusubscribe, kulike na kushare hii video, ndio unipe motisha ya kuendelea kutoa video zingine. Pia kama kuna mada ambayo ungependa ishughulikiwe, ningependa uniandikie kwa comments zako hapo chini ya video. Shukran.